Karibu mtazamaji wa Kasomo TV, karibu uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, kisiasa na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kila zinavyotoka. Hivi unafahamu kwa nini Urusi bado haijaweza kuviondoa vikosi vya Ukraine? Sasa unaambiwa mashambulizi ya Kiukraini yameingia katika siku yake ya 9 na Urusi sio tu inajitahidi kuirudisha Ukraine nyuma, lakini inaonekana haina uwezo wa kusimamisha mapigano mapema. Televisheni ya serikali inaonyesha picha za mizinga ya Urusi ikipakiwa kutumwa eneo la Kursk, lakini wachambuzi wanasema jeshi la Urusi halina akiba ya kutosha kwa ajili ya operesheni hiyo. Akina mama wa askari wa jeshi la Urusi wanawaambia waandishi wa habari kwamba watoto wao watatumwa katika eneo hilo hivi karibuni. Sio kikosi cha wasomi kinachohitajika kuwafukuza wanajeshi wa Ukraine walio na vita kali. Katika miezi michache iliyopita, Moscow imekuwa ikifanya mashambulizi yake mashariki mwa Ukraine, ikifanya mashambulizi dhidi ya safu za ulinzi za Ukraine ili kudhibiti kilomita chache za eneo. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilisema Urusi ilipoteza wanajeshi 70,000 ndani ya miezi miwili tu, wastani wa karibu 1,000 kwa siku. Urusi inaonekana ina akiba chache zilizobaki. Wataalamu wa kijeshi wanasema Ukraine ina ujasusi bora zaidi, ikijumuisha kutoka kwa washirika wa Magharibi na wanajeshi waliofunzwa vyema. Kamanda mkuu wa Ukraine amedai kuwa wanajeshi wa Ukraine sasa wanadhibiti kikamilifu mji wa mpakani wa Urusi. Katika video iliyochapishwa kwenye mtandao wa Telegram, Oleksandra anaonekana akimwambia Rais Zelensky kwamba majeshi ya Ukraine sasa yamekamilisha utafutaji na uharibifu dhidi ya wanajeshi wa Urusi huko Sudzha, mji ndani ya eneo la Kursk. Je, hatua ya ujasiri na hatari ya Ukraine kuivamia Urusi inaelekea wapi? Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imetangaza kuwa haina nia ya kushikilia kabisa eneo dogo la ardhi ya Urusi ambalo imeliteka wiki iliyopita, lakini inakabiliwa na chaguo gumu ikiwa ibakize vikosi vyake huko huko ili kutoa shinikizo kwa Moscow au ijiondoe. Wakati ikishambuliwa kila siku kwa makombora na ndege zisizo na rubani za Urusi, vikosi vyake vilivyochoka vya mstari wa mbele vilikuwa vikirudi nyuma polepole huko Donbas. Ukraine ilikuwa ikihitaji habari njema katika kipindi hiki cha joto. Na kwa uvamizi huo wa kijasiri wa ajabu uliotekelezwa vyema katika eneo la Kursk la Urusi, imefanikiwa sasa kupata habari njema. Jambo la kushangaza zaidi kuhusu uvamizi huu, anasema afisa wa jeshi la Uingereza ambaye aliomba jina lake lisitajwe, ni jinsi Ukraine ilivyoweza kumiliki vita vya angani, ardhini hadi vita vya kielektroniki. Hilo linavutia. Ukraine pia inaonekana kutumia baadhi ya silaha za kisasa zinazotolewa na nchi za Magharibi kama vile vifaru vya Ujerumani na magari mengine ya kivita. Wamepata ufanisi zaidi kutoka mashambulizi ya mwaka jana ya majira ya joto yaliyoshindwa kulisukuma jeshi la Urusi nje ya majimbo ya kusini mashariki ya Ukraine. Uvamizi huo unakwenda wapi? Kutakuwa na wale ambao watasema Ukraine tayari imeonyesha kuwa vita aliyochagua Putin lazima sasa vilete maumivu kwa Warusi. Licha ya kurudi nyuma hivi karibuni kwenye uwanja wa vita huko Donbas, Ukraine imeonyesha ina uwezo wa kufanya mashambulizi yenye ufanisi, na watasema sasa Ukraine inapaswa ijiondoe mapema baada ya kuipa Kremlin sababu ya kumwaga damu. Kabla ya Urusi kuleta vikosi vya kutosha kuua na kukamata wa Ukraine waliovamia, lakini kujiondoa kunaweza kufifisha malengo mawili ya uvamizi wa Ukraine, ambayo ni kuweka shinikizo la kutosha kwa Urusi kwamba inalazimika kuondoa baadhi ya wanajeshi wake huko Donbas, na pili, kushikilia eneo la Urusi na kulitumia kama mtaji wa mazungumzo katika siku zijazo, mazungumzo ya amani. Je, kamari ya Ukraine imelipa? Bado ni mapema sana kuwa na jawabu hilo. Ikiwa vikosi vyake vitakaa ndani ya ardhi ya Urusi, watatarajia kushambuliwa vikali kila wakati. Dr. Bogdan anasema wanajeshi na vifaa kuendelea kushikilia maeneo yaliyoivamia itakuwa jambo muhimu, hasa ikiwa njia za usambazaji mahitaji zitapanuka. Bila shaka ni hatua ya ujasiri zaidi ya Ukraine mwaka huu, pia ni hatua hatari zaidi. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV kupata taarifa mbalimbali kama hizi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.